Namna afisa mkuu wa idara ya habari ambaye ndio afisa Ally Kamwe na namna ambavyo msemaji au mhamasishaji kwenye hichi kitengo kidogo. Kumbe nyinyi mnaparuana kuto kuelewa haya maneno mawili. Sasa umeelewa au bado wewe unafikiri mzee kaongea kuna vitu katocha njiani?
Najua tangu mwanzo sio kuelewa, tunalifahamu kuwa Ally Kamwe aliajiriwa kama afisa habari wa Young Africa kipindi ambapo wanaanza kuajiri, na huyu Manara nilisikia pale wenyewe viongozi wanaongea kuwa Manara atakuwa msemaji wa klabu na mhamasishaji wa klabu, kwa sababu kuna afisa habari afu kuna mhamasishaji wa klabu. Lakini napinga kitu kimoja.
Unapinga kitu kimoja, kitu gani unachokipinga tena?
Level ya Manara hawezi kuchukua ngoma na kispika kidogo akapita mitaani anahamasisha. Hiyo ni
Unamsemea, unampingia.
Namsemea na Ha?
Nini unamsemea? Mzee akasema yeye mwenyewe akakiri kwamba atafanya haya mambo.
Manara hawezi kuchukua spika kama anavyofanya Mohamed Ally akapita anacheza ngoma, hiyo haitatokea kwa sababu level ya Manara sio kubeba ngoma akapita anacheza. Sio kweli.
Majukumu anapangia na kitengo, inabidi klabu ipate ifanye hamasa, watu waje uwanjani kwa sababu Yanga ina shida watu kuja uwanjani. Kama Haji Manara ataambia bwana leo Vingunguti, leo Mbagala, leo Gongo la Mboto, atakataa ndio kwambia.
Unajua inapocheza Yanga haihitaji kuhamasisha. Kwa sababu juzi tumekesha airport saa 9 usiku na tumeenda kuipokea klabu.
Nenda haraka sana. Msimu uliopita, klabu ya Yanga imeonekana mechi nyingi inaingia Kitonga free sana. Inaonekana mashabiki mna wazito wazito kidogo. Kwa hiyo klabu inaweka kina Ally Kamwe, kina Haji Manara wanafanya media tour saizi kuhamasisha kwenye tamasha la Jumapili watu wajae. Wewe unasemaje Yanga inahitaji kufanya hamasa na inafanywa? Tunaona
ligi ambayo imeisha Yanga ndio imeongoza kwa kipato kikubwa, imeingiza hela nyingi. Sasa
Unaongopa. Klabu iliyoongoza kwa mapato ni klabu ya Simba. Klabu ya Yanga imeongoza kwa kuingiza watu wengi kwenye viwanja. Lakini klabu iliyoingiza fedha nyingi kwa mujibu wa takwimu za bodi ya ligi ni klabu ya Simba. Ize kabisa hiyo. Ila klabu iliyoingiza watu wengi ni klabu ya Yanga. Hapo na kuweka sawa sababu hiyo taarifa mimi naifahamu.
Hiyo taarifa mimi sijaiona na kusikia wewe ndugu mwandishi, lakini kwa mujibu wa sheria iliyotoka mwanzo Yanga ndio imeingiza pesa nyingi. Kwa sababu wale Simba wao walikuwa wanaenda tu wengi wanaingia, lakini pesa hakuna. Sasa sisi Yanga ndio tulioingiza pesa nyingi mwaka jana. Hata hii ligi ya mwisho sisi ndio tumeingiza hela nyingi. Sasa klabu ya Yanga haihitaji Haji Manara bebe ngoma kama anavyofanya Mohamed Ally anapita anapiga huko ili watu wajae. Yanga haipo hivyo.
Kama afanya Ally Kamwe pia asifanye.
Hata Ally Kamwe sipita anacheza ngoma. Hii klabu sio anacheza ngoma. Hii ni klabu ya mpira. Na hatuhitaji kitu kama hicho Manara akifanya, hata bebe speaker amepanda kwenye kenta anapita anapiga ngoma. Sababu sisi wenyewe watu wa Yanga ni watu wa starehe, sio kucheza ngoma. Sasa kwa maana hiyo hii kazi ya ngoma atafanya yule sijui Ndengeleko sijui kabila gani, sababu yule hali sio Mmakonde. Hakuna Mmakonde aliyokuwepo Yanga. Na ukimwona Mmakonde yupo Yanga basi baba yake atakuwa Mngoni au Ndengeleko. Lakini kwa halisia hakuna Mmakonde ambaye yupo Yanga. Sasa kwa maana hiyo Haji Manara hatapiga ngoma kama anavyofanya Mohamed Ally.
Hatapiga ngoma Anaenda kwenye maredio tu kama vile Wasafi anapiga maneno vizuri, kuna AC.
kama anavyofanya Mohamed Ally. Kwenye maredio anaingia Wasafi AC mzuri, anaenda media nyingi kwenye AC mzuri. So unapita unakauka jua, unaenda Mbagala sehemu za fujo, mnacheza singeli, mnatoka hapo unacheza singeli. Hiyo sio kazi ambayo Manara ameajiriwa. Yeye inabidi akae kwenye kivuli, aongee, watu tumsikie. Sio kucheza cheza ngoma, utadhalilisha klabu. Sababu hii klabu ni kubwa, inajulikana duniani, tofauti na Simba. Simba ndo bado anajikongoja wawe kama Yanga. Simba bado anajikongoja wafike level hii tuliyokuwa sisi na nyota tatu. Kwa sababu sasa hivi Simba lazima apige ngoma, kwa sababu watu wengi walala hoi kwenye ngoma utawapata. Watu wenye kipato kwenye ngoma huwapati. Sasa hiyo kazi ni ya Simba, sio Yanga kucheza ngoma, na sio kazi ya Haji Manara.
Hiyo sio kazi yenu.
Hiyo sio kazi yetu sisi. Wanahabari wetu kama Manara na Ally Kamwe, hatutapenda tumuone Ally Kamwe anapita Kariakoo amebeba kile kispika anachobeba Waha. Sisi hatutaki. Unaona bwana, sisi tunahitaji wakae kwenye maofisi, waende pale Wasafi, waende Clouds wakazungumze. Hiyo kazi ya kucheza ngoma ni timu ndogo, timu ya kimaskini ambayo haina uwezo, Simba ambao wametoka Misri kwa vipande vipande. Sisi South Africa tumekodi ndege mzima British Airways, kampuni ya Uingereza, tumetua hapa Mwalimu Nyerere, ndio tunavyohitaji sisi. Sasa Yanga na ngoma wapi na wapi? Manara kazi yake kutembea kwenye media tu, sio kubeba speaker lile. Hey, hey, unacheza singeli. Hii sio timu ya singeli. Hii sio timu ya singeli.
Na hatuhitaji kitu kama hicho, na Manara mwenyewe anajielewa. Level ya Manara hawezi kubeba ngoma.
Kwa hiyo ukifanya mtapiga vibao, mtachapa fimbo.
Hawatafanya kwa sababu wanaelewa kuwa hii timu ya matajiri. Tajiri hachezi ngoma. Ngoma zinachezwa Uswahilini, Mbagala, Buguruni, unaona bwana, Tabata, huko ndo sehemu za ngoma. Young Africa Service tupo juu, hatuwezi kucheza ngoma. Ngoma za nini? Ha?
Usiseme, usinene ukamara.